Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amechaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU katika uchaguzi uliofanyika tarehe 27 Oktoba 2023 jijini Luanda nchini Angola wakati wa mkutano wa 147 wa umoja huo. Dr. Tulia ameshinda uchaguzi huo mara baada ya kupata kura 172 ambazo ni sawa na asilimia 57 ya kura 303 zilizopigwa na wajumbe walioshiriki mkutano wa 147 wa IPU. Dr. Tulia amewashinda wagombea wengine watatu waliogombea nafasi hiyo ambao ni Mheshimiwa Haji Diarra kutoka bunge la Senegal aliyepata kura 59, Mheshimiwa Catherine Hara, spika wa bunge la Malawi, aliyepata kura 61 na Mheshimiwa Marwa Hagi kutoka bunge la Somalia aliyepata kura 11. Dr. Tulia amekuwa rais wa 31 wa IPU na pia mwanamke wa kwanza kutoka bara la Afrika kushika wadhifa huo, vilevile akiwa ni mbunge wa kwanza mwanamke kutoka bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nafasi hiyo. Siri iliyopo katika ushindi ni kwa sababu Umoja wa Afrika AU uliridhia kumuunga mkono Dr. Tulia Ackson, kwani alikuwa ni mgombea pekee kutoka bara la Afrika kwa nafasi ya urais Umoja wa Jumuiya ya Bunge Duniani Inter-Parliament Union IPU. Uamuzi huo ulifikiwa katika mkutano wa 43 wa Baraza la Mawaziri la Umoja wa Afrika uliofanyika jijini Nairobi, Kenya tarehe 13 hadi tarehe 14 Julai 2023 baada ya baraza hilo kupokea na kuridhia ombi la serikali ya Tanzania kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson katika kugombea nafasi hiyo. Kuungwa mkono na Bunge la Afrika PIP kulijumuisha jukwaa la maspika wa mabunge ya Afrika Mashariki Bureau of Speakers na jukwaa la mabunge ya nchi za kusini mwa Afrika SADC PF katika kugombea nafasi hiyo. Baada ya kushinda, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amempongeza Tulia Ackson, ambapo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, aliandika kuwa pongezi za dhati kwa spika wetu wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Wabunge Duniani IPU. Ushindi huu ni ushuhuda wa kazi kubwa unaoendelea kuifanya na imani ya wajumbe walio juu yako na nchi yetu. Kuchaguliwa kwako ni matokeo ya miaka mingi ya kazi yako, weledi na kujituma katika utumishi wa umma, mfano bora kwa watoto wa kike katika nchi yetu Afrika na hata nje ya mipaka ya bara letu. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimpongeza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson baada ya kushinda nafasi ya kiti cha urais wa Umoja wa Wabunge Duniani. Mwandaji wa taarifa ni Benedicto Misana na mimi ni Goodluck Muhete. Hii ni Mawengi TV.